Wa TBC Habari. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amemwagiza mkuu wa wilaya ya Kigoma kuhakikisha makabidhiano ya mradi wa maji wa kijiji cha Nkungwe katika wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma na mkandarasi wa kampuni ya Liga Limited yanafanyika ndani ya siku 14.
Brigedia Jenerali mstaafu Maganga ametoa agizo hilo baada ya kuwepo kwa mabishano kutoka kwa pande zote mbili, ambapo uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma unadai kuwa mkandarasi hajakamilisha kasoro zilizoonekana kwenye mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 473, huku mkandarasi huyo akidai kuwa ameshakamilisha utengenezaji wa kasoro hizo na anachosubiri ni makabidhiano. Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Septemba mosi mwaka jana, halmashauri ya wilaya ya Kigoma iliingia mkataba na kampuni ya Liga kufanya marekebisho ya kasoro za uvujaji wa maji kwenye maungio ya mabomba na mita, ili baada ya hapo makabidhiano rasmi ya mradi wa maji wa kijiji cha Nkungwe yaweze kufanyika. Hata hivyo, ni zaidi ya mwaka sasa makabidhiano rasmi hayajafanyika, huku hata muda wa miezi 6 wa matarajio ya mradi ukiwa umepita, kunakosababishwa na mvutano kati ya halmashauri na mkandarasi.
Tulivyokuja kukagua na wajumbe wa serikali ya kijiji, bado tuliona kasoro, tukamwambia bwana, wewe hakikisha unaposema umekamilisha, si kwamba leo ukamilishe kesho uje.
Rekebisha, yani karatasi ninayo hapa ambayo vitu waliniambia kwamba nirekebishe, gharama yake ilikuwa kama 1,700,000.
Ukafanya marekebisho.
Nikaja nikafanya marekebisho na mradi ukakaa vizuri.
Swala ambalo tumeligundua tangu mradi alivyosema mkandarasi kwamba umekamilika, kuvuja kwenye magati, kwenye mita.
Mazingira ya aina hiyo ndiyo yamesababisha mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kufanya ziara katika kijiji cha Nkungwe.
Viongozi mko hapa, mainjinia mko hapa, mkandarasi yuko hapa. Hii yote mnayozungumza ni hadithi tu.
Wakati majadiliano yakiendelea, diwani wa kata ya Nkungwe akajitokeza. Kubwa zaidi ni kuhusu mkataba.
Viunganisho ambavyo vimetumika ni vya plastiki. Sasa ameambiwa ameweka viunganisho vya chuma.
BOQ inasema aweke plastiki au chuma.
BOQ inasema kwamba Plastiki ndo aweke.
Hali hiyo ikamlazimu mkuu wa mkoa wa Kigoma kutoa maagizo kwa mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga.
DC.
Ya mheshimiwa.
Zoezi hili la kukamilisha hapa na kupokea huu mradi lifanyike ndani ya siku 14.
Sawa.
Win-win situation. Kama ana maeneo ya kutengeneza yatengeneze, alipwe pesa zake. Tumeelewana? Kama kuna mahali hao walikosea, watafute hela nyingine popote wafanye marekebisho, kwa sababu itakuwa nje ya BOQ. Penye mradi wa maji mpaka unakamilika ndio injinia wa maji anaondoka.
Ujenzi wa mradi wa maji wa kisima chenye urefu wa mita 81 wa kijiji cha Nkungwe umegharimu zaidi ya shilingi milioni 473 na utawanufaisha zaidi ya wananchi 15,000 wa kijiji hicho. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.